Tano.
Mimi nakula tano Mudi.
Mimi nakula 15,000.
Eh. Mimi Mudi usitaki kujifanya mtemi. Mimi naenda kumwambia, namwambia yule sio shehe. Kama shehe mwambia some la miakuni tu au utapatia ada mpaka mwisho kama utaipata.
Thanks kwa nyinyi ambao tumeitizama episode ya pili ya Mishe za Kitaa. Hopeful kabisa wote tumeona wapi story inaelekea na wale vijana wawili ambao kwa asilimia kubwa wamekata tamaa, nini ambacho kinaendelea kwao. Binafsi sijui wewe, lakini mimi kitu miongoni mwa vitu ambavyo nimependa ni moja ya hii scene hii ya Huba.
Umependeza?
Sana.
Kweli.
Okay, asante sana mpenzi wangu. Kwa hicho ulichonipa si kidogo, kwangu mimi kikubwa sana. Kikubwa naomba ubadilike.
Hii scene ilikuwa inatueleza kwamba haijalishi Mudi Sule ni mtu aina gani vile tunavyomuona, tapeli, mwizi na anatesa nafsi za watu wengine, lakini yupo mtu binti ambaye amezama kwenye huba la mapenzi na huyu na bado ana matumaini kwamba kuna siku atabadilika. Unajua tabia zetu hazitufanyi tukose wapenzi au tukosane na wapenzi wetu, lakini wakiwa na mioyo ya kheri wanaweza wao wakawa ni daraja la sisi kubadilika. Ndio kitu ambacho umeona kwenye episode ya pili kama umeitizama vizuri, na ndio kitu ambacho tutakuwa umekutana nacho. So hii ni moja ya scene, lakini scene ambayo ilikuwa ina message nzito sana kwa vijana ambao labda wanaziona tabia za kina Mudi Sule na mwenzake Karimu ni nzuri, ni hii scene ambayo Mudi alikwenda kumtembelea Nadil. Hot scene ilikuwa na ujumbe mzito sana, na Nadil ni kati ya wasanii wachache wa Zanzibar ambao wana uwezo mkubwa kubadilika kutokana na wanachokipokea, kubadilika kutokana na situation na kile anachokiwasilisha yeye mwenyewe. Utamuona Nadil alivyokuwa wakati anampokea Mudi Sule akiingia hapa gereji hapa.
Vipi bwana?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Familia vipi?
Safi.
Naona umewiva sasa mtoto. Yaani umekuwa engineer.
Utafanyaje ndugu yangu, ndo mazingira unajua unaichanganya hapo pita hapa mambo yanafanyaje?
And then rudi mtizame wakati anazungumza mazungumzo tu ya Mudi Sule na maneno yake ya kejeli kama haya.
Za kimiayusho umekaa tu hapa mchafu, yani utafanya kazi hizo mpaka lini? Kazi za kimaskini, za kiwaki kabisa.
Sikia ndugu yangu. Unajua kazi ambayo leo hii unaidharau wewe ndo ambayo mimi nalishia familia yangu, ndo ambayo mimi nalipa kodi, ndo ambayo mimi mwenyewe navaa na kula. Kwa kila mahitaji yangu ambayo nahitaji kwa kila siku na lazima napata kupitia hii kazi. Sasa
Umeona hizo change za sura za Nadil kwa hapa. Alafu tizama hii ambayo Mudi ndo anampa taarifa ya kwamba wanataka wafanye shughuli ya utapeli. Tena shughuli yenyewe watumie kivuli cha ustadhi kwamba wao ni mashehe wanatibu watu kwa njia za kisuna. Unaweza ukanielewa kwa nini nasema ni mtu ambaye yuko vizuri na anajua kucheza na audience yake.
Jambo la kwanza katika kitu ambacho hakitaki masiara wala mzaa hata kidogo ni swala la Mungu. Yaani usijaribu kabisa kuchukua kitabu cha Mungu kwa ajili tu ya kuongopea watu. Mudi, mimi nakujua. Umezaliwa daraja bovu. Umekulia kwenye mazingira ya kiuni. Ukijui kitabu cha Mungu, huvijui vitabu vya mitume, huna hata kimoja unachokijua kwenye Uislamu. Lakini bado unataka kutumia mbinu za kutaka kuwaibia watu eti tu kwa sababu wana shida.
Nimependa sana hii kitu. So mishe kwenye raundi hii ya pili watu ni kutumia kitabu kujifanya ni mashehe kwenda kudhulumu watu wengine. Kitu kimoja ambacho kilikuwa cha kufurahisha sana ni pale ambapo Karimu alimkuta msanii anaongea na simu alafu analalamika, akafikisha ripoti kwa Mudi Sule, alafu Mudi Sule akamwahi, alafu maneno aliyomjaza.
Wallahi huwezi kutoboa kwa sababu lazima tukusafishe. Tukusafishe kutokana na miti ya mizaituni na miti ya tini, wa tini wa zaituni. Yaani inatakiwa kwenye miti hii miwili usafishwe wewe. Lazima upate pilau tiba. Pilau ambalo litakuwa lina kisomo cha ruqya ndani yake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ustaz Muhammad?
Naam.
Wallahi niko huku nasikia sauti, faraja yangu ikazidi, sijui nikulipe nini. Nimefurahi, nimeajiriwa. Leo nimepigiwa simu. Dua zako nzuri, Mungu akuzidishie ustadhi.
Allahu Akbar.
Fun thing sasa ilikuja wapi? Kwamba wakati umefika, Mudi anataka kumgaia kidogo Karimu, lakini kile kidogo ambacho anataka kumgaia Karimu, Karimu anakomaa kwamba yeye achukue kingi zaidi Karim. Karimu anataka pass to pass. Nilipenda hiki kitu ambacho Karimu alimwambia Mudi.
Tamaa.
Lete langu 10, lako 10.
Unakula 5, mimi nakula 15,000.
Mimi nakula 5 Mudi.
Mimi nakula 15,000.
Mimi Mudi usitaki kujifanya mtemi. Mimi naenda kumwambia, namwambia yule sio shehe. Kama shehe mwambia some la 110 tu au tabatiada mpaka mwisho kama utaipata.
Hii inatupa kwamba kama wakija huko mitaani kwetu wakijifanya wao ni wachingishaji kwenye misikiti, wakifanya wao ni watu wa kutoa tiba za kisuna, watupe japo hizi aya chache ambazo au hizi sura ambazo ziko kwenye juzu ama tu, tuwaombe watusomee ili tuone je, ni wenzetu kweli? Ni wataalamu kweli? Ni watibabu kweli? Kwa hiyo mbali ya mbinu nyingi ambazo zinaonyeshwa ambazo vijana wanazitumia, lakini trust me, kwenye mishemishe za kitaa tunajifunza mengi sana. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mwenenu Media, subscribe, share linki za kila episode kwa washikaji zako, lakini episode ya 3 inakuja kukufungulia pakubwa mno. Kadri tunavyokwenda na mambo yanazidi kunoga. Hivi unajua ya kwamba mkwewe na Mudi Sule hamtaki Mudi Sule? Episode ya 3 kuna tukio baya mno baina ya Mudi Sule pamoja na mkwewe. Natamani Alhamis ikifika uone tukio hilo ambapo episode ya 3. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mwenenu Media. Mishe mishe za kitaa ndio ambayo inachukua nafasi kwa sasa kwenye channel hii. Sasa sio kitu cha kukosa, share link na washikaji bwana.